Usipitwe na habari na matukio mbalimbali, na uwe wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Moli TV, feel the difference.
M23, asili, migogoro na athari kwa mashariki mwa Kongo. Hii ni Moli Online TV. Kama ni mgeni kwenye chaneli hii ya Moli Online TV, ni kuombe ubonyeze maandishi yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha uguse alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification. M23 ni kundi la waasi linalopatikana eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jina la kundi hili limetokana na maneno ya Mouvement du 23 Mars. Likaja jina linaloitwa M23. Linatokana na makubaliano ya amani yaliyosainiwa tarehe 23 Machi 2009 kati ya serikali ya DRC na kundi la CNDP, ambao wanachama wake baadaye walijitenga na kuunda kundi la M23 mwaka 2012. Ni ipi asili ya M23? Kuzuka kwa M23 kulihusishwa na madai kwamba serikali ya DRC haikuheshimu makubaliano ya amani ya mwaka 2009. Wanachama wa M23 walidai kutengwa, kunyanyaswa na kupuuzwa na serikali. Walikuwa wanapinga rushwa, ukandamizaji na ukosefu wa maendeleo katika maeneo yao. Kutokana na hayo, walichukua silaha na kuleta mabadiliko waliodhani ni muhimu kwa ustawi wao. Migogoro na harakati za M23. Kundi la M23 limeendesha harakati zake kwa njia ya mapigano makali na vikosi vya serikali ya DRC. Mnamo mwaka 2012, M23 ilifanikiwa kuchukua udhibiti wa mji wa Goma, ambao ni mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini. Ushindi huu uliwapa nguvu na kuonekana kama kundi lenye uwezo mkubwa wa kijeshi. Hata hivyo, baada ya miezi michache, vikosi vya Umoja wa Mataifa yani MONUSCO vilishirikiana na jeshi la serikali ya nchini Congo yani FARDC na kufanikiwa kuwafurusha waasi wa M23 kutoka Goma. Kundi hili limekuwa likijihusisha na vitendo vya ukatili, ikiwa ni pamoja na mauaji, ubakaji na unyanyasaji wa raia katika maeneo wanayoyadhibiti. Migogoro hii imeleta hali ya taharuki na kuhatarisha usalama wa raia wengi. Matokeo yake, watu wengi wameyakimbia makazi yao na kuwa wakimbizi ndani na nje ya nchi yao. Na juhudi za amani, juhudi za kimataifa na kikanda za kusuluhisha migogoro wa M23 zimekuwa zikiendelea kwa miaka mingi, na majaribio kadhaa ya kuleta amani yamefanikiwa kupitia mazungumzo kati ya serikali ya DRC na viongozi wa M23. Mnamo mwaka 2013, makubaliano mengine ya amani yalifikiwa ambapo M23 ilikubali kusitisha mapigano na wanachama wake walitarajia kujumuishwa katika jeshi la serikali ya Kongo. Licha ya makubaliano haya, changamoto nyingi za kisiasa, kijamii na kiusalama zimeendelea kutatiza utekelezaji wa makubaliano hayo. Ripoti za hivi karibuni zinaonyesha kwamba M23 imeanza tena shughuli zake za kijeshi, ikiwa ni madai ya kutokuheshimiwa kwa makubaliano ya awali na ukiukwaji wa haki za binadamu. Athari kwa maeneo ya mashariki mwa Kongo, yaani jimbo la Kivu Kaskazini, hasa mji wa Goma. Migogoro inayoendeshwa na M23 imeathiri pakubwa eneo la mashariki mwa Kongo. Hali ya usalama imedorora na kusababisha vifo, majeruhi na ukosefu wa utulivu wa kudumu. Watu wengi wamekimbia makazi yao na wakikabiliana na hali ngumu katika kambi za wakimbizi. Uchumi wa eneo hilo pia umeathirika kutokana na vita, na huduma za msingi kama afya, elimu, umeme na maji safi zimekuwa ni hafifu. Nimalize kwa kusema kuwa kundi la M23 limekuwa ni chanzo kikuu cha migogoro na ukosefu wa amani katika mashariki mwa Kongo. Juhudi za kuleta amani na utulivu katika eneo hilo zinahitaji ushirikiano wa kimataifa na kanda, pamoja na nia ya dhati kutoka pande zote zinazohusika. Ingawa changamoto nyingi na matumaini ya amani ya kudumu bado yapo. Hiyo ni historia fupi ya M23. Na hii ni chaneli yako pendwa ya Moli Online TV. Make sure unabonyeza alama ya kusubscribe na kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter au X.